KTN, kaunti ya Mombasa.
Naam, ibada ya wafu ya ndugu watatu walioaga dunia baada ya kuhusika kwenye ajali ya barabarani katika eneo la Gilgil imefanyika leo hii katika kanisa la ICC hapa Nairobi. Watoto hao ambao walikuwa wamezuru humu nchini kutoka Marekani walikuwa wanaelekea eneo la magharibi kutembelea makao ya watoto siku chache tu kabla ya kurejea kwao nchini Marekani. Ndugu hao watatu walihusika kwenye ajali mnamo Januari 4 baada ya matatu waliokuwa wamekodisha kugongwa na lori. Wazazi wao walinusurika na majeraha madogo. Hapa taarifa iliyoandaliwa na Wanjiku Wanjiru na kutiwa sauti na Robinson Okenye.
Huzuni na machozi ya uchungu wa kupoteza ndugu watatu ilitawala ibada ya wafu iliyofanyika katika kanisa la International Christian Church jijini Nairobi. Familia na marafiki wa familia ya marehemu walikusanyika kwa ibada kabla ya maiti zao kuchomwa katika makaburi ya Kariakoo. Maisha ya ndugu hao watatu yalikatizwa kwa ghafla baada ya kuhusika kwenye ajali mnamo Januari tarehe 4 eneo la Gilgil baada ya matatu waliokuwa wamekodisha kugongwa na lori.
We carry you with us in every cherished memory, every quiet moment, every act of love inspired by you.
Watoto hao walikuwa wameandamana na wazazi wao wakielekea eneo la magharibi kutembelea makao ya watoto kabla ya kurejea kwao nchini Marekani. Njeri De Leon mwenye umri wa miaka 16, Emmanuel De Leon mwenye umri wa miaka 13 na Cairo Winkelpeck mwenye umri wa miaka 6 wametajwa kama watoto waliokuwa na upendo kwa watu na haswa kwa watoto wengine.
It's unfortunate that you were all taken away from me way too soon, because we had so many plans set out to do together. I will forever hold you dear to my heart.
They will be remembered always as three bright souls who blessed their family beyond measure and whose joy, kindness, and love will continue to live on in the hearts of all who cherished them.
Wazazi wao walinusurika kwenye ajali hiyo wakiwa na majeraha madogo.
If I had known that I would lose you all in one day, I would have turned back the clock of time and done a million things differently. I would have laughed with you more, listened more, spent even more time with you.
Ndugu hao walichomwa katika makaburi ya Kariakoo.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu nipate pumziko fupi, nitarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.